Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online ambayo ina makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Machi 12 mwaka 2025, na haya ni matangazo yetu ya mapema usiku, yaani habari za jioni. Nini tumekuandalia leo? Mapambano makali yameripotiwa sehemu za mkoa wa Kivu ya Kusini, nafasi ambako M23 RDF jeshi la Rwanda pamoja na AFC ambao walikuwa sehemu za Kamanyola na wakakosekana muda kitambo, wakaaji wakikosa wapi wameelekea, wamoja wakizungumzia kwamba wamepanda milima nyanda za juu kwenye tarafa la Fizi la Uvira kama vile la Mwenga. Lakini habari za jioni leo ni kwamba M23 RDF jeshi la Rwanda waliweza kukungutana na wazalendo ambao waliweza kuwasubiri sehemu za Turambo. Sehemu hizo habari tulizo nazo zasema kwamba mmoja miongoni mwa wale ambao walikuwa anasaidia M23 RDF jeshi la Rwanda kuonyesha njia za kupanda nyanda za juu waliweza kushikwa na wazalendo, lakini hali hiyo ikaleta purukushani kati ya washirika, ikifahamika jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo ambao waliweza kumshika huyu aliyekuwa akiongoza RDF jeshi la Rwanda M23 kama vile AFC.
Jambo mkubwa, jambo. Tunashinda kuelewa, tuko kufro. Fro ya leo ni Kamanyola Luvungi. Sisi tuko Luvungi. Tunakamata mutu anasema yeye ni mzalendo. Tunamfunga juu ni mzalendo. Cha ajabu leo FARDC inafunga gari yetu na kusema kama ile gari kufunguliwa mpaka ule mtu funguliwe, na anasema yeye ni mzalendo, haiko FARDC. Tunashindwa kuelewa, mtatusamee, tunashindwa kuelewa. Ni mboto ya batomona tuuchi aigle de nze dola kubwa.
Ikiwa hayo yameripotiwa katika maeneo ya mkoa wa Kivu Kusini, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, mada kuu leo ni kuhusu Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Tshisekedi amekubali leo kuzungumza na M23 kupitia upatanishi unaoendeshwa na Rais wa Angola João Lourenço. Je, tayari mazungumzo yamefanyika? Yatakuwa ya aina gani? Katika mazingira gani? Nini kitazungumziwa? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hapa tutakuwa na mwalikwa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini kama vile eneo la kanda. Kabla tufikie huko, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, yaani hujajiabone, huu ni muda wako. Usikose kujiabone, yaani usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na hatimaye usikose kushare, yaani kupartaje kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kabisa kwa channel yako yetu hii, ili kesho tushije kwa kishindo zaidi. Hivi na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Basi bila kupoteza muda, naenda kumwalika mchambuzi wa masuala za kisiasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huyo vile vile anaelewa masuala ya kanda, ya siasa za kanda. Hivi karibu ndugu kwa mahojiano yetu ambayo tunataka tuangazie wasikilizaji pia watazamaji wa Kuna Nini News kuhusu kauli ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda mrefu akikataa kuzungumza na M23 RDF jeshi la Rwanda, lakini kupitia upatanishi unaofanywa na Rais wa Angola João Lourenço, kuna dalili ya hani, kuna cheche zinazoonyesha huenda, hatutathibitisha leo kwa sababu mambo au siku bado au wakati bado, lakini tunasema kuna cheche na dalili zinazoonyesha kwamba kupitia pendekezo lililotolewa na Rais wa Angola João Lourenço, yawezekana Yamkini kesho au kesho kutwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo atakaa meza moja ili kuzungumza na M23 RDF jeshi la Rwanda, licha ya kwamba awali alikuwa akisema hawezi hata kidogo kuzungumza na M23, bora kuzungumza na Rwanda kupitia rais wake Paulo Kagame. Sijui mwenyewe umesikia habari kuhusu kikao alichokifanya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na mwenzi wake wa Angola Joao Lourenço huko nchini Angola.
Asante sana. Hiyo jambo ambalo linaendelea ndani ya nchi ya Kongo, jambo la vita ni jambo ambalo limefanya siku nyingi, na mtagundua kwamba vita vina namna nyingi za kuimaliza ama namna nyingi za kutembea ndani. Kuna mapambano, kuna maongezi, kuna siasa, kuna diplomasia na kuna vile utumizi wa vitu. Na kama kwa sasa hiyo ambayo ni idea ya kuweza kuzungumza na M23 AFC ambayo inashutumiwa kuwa inaongozwa na Rwanda, itakuwa ni jambo ambalo kama linaweza likaleta suluhisho kwenye maeneo ambayo imekuwa katika matatizo ya vita, itakuwa ni jambo nzuri. Lakini tukikumbuka kwamba rais yeye mwenyewe alikataa katakata, akasema hawezi akazungumza na M23, na yeye nia yake ilikuwa azungumuze na Rwanda, kwani alikuwa akijua kwamba ni Rwanda ambayo ina support M23 kwa vifaa, kwa wanajeshi. Lakini kwa kuona mambo gisi yanavyoenda, ni Kongo ambayo iko kwenye nafasi ambayo tunaweza tukasema ya kupoteza, kwani wakati M23 ilikuwa ikipigana Bunagana, ikipigana Kiwanja, hapo tulikuwa tukiwa na miji mingi ambayo tulikuwa tumedhibiti na ambayo tulikuwa tukicontrol, na kwa sasa tumepoteza miji nyingi, na tukiendelea kwa hii hali ya kusema hatutaongea na hawa watu, mimi nadhani tutafikia kiwango hawa watu wanaweza wakafika Kinshasa, na tutakuwa tumepana inji mzima kwenye mikono ya Rwanda ambayo hatutaki siku moja waweze wakaongoza tena inji. Na kama rais wa Angola na rais wa Kongo wamekwisha kuzungumuza, ya muhimu ambayo mimi naweza nikatoa kama oni ni wakati rais anaenda kwenye mazungumzo aweze akajua kipi kinaweza kikasaidia raia, kipi kinaweza kikasaidia inji, na kipi hakiwezi kuturudisha nyuma kwa miaka ambazo zimepita, ili tena siku moja ije ikatokelea M23 ambayo itatokea kwa kusema hakukukua mapatano ambayo walikamata haikutimizwa. Hiyo ndilo hoga ambalo tunalo na ndio shauri ambalo tunaweza tukapana, kwani wanasiasa wengi hawaoni kesho, wanaona tu leo, na ni hatari kwa raia, kwani inji wakati imetekwa nyara, jimbo la Nord Kivu imepoteza mji kama Goma, jimbo la Sud Kivu imepoteza mji kama Bukavu. Hapo M23 wana nguvu, kwa Kifaransa wanasema wako ndani ya position de force, na kwetu sisi kama Wakongomani tuko ndani ya position de faiblesse, yaani mambo ambayo watatuletea kama mazungumzo yao, kama shurti zao, inawezekana tuendee kwa hayo mambo ili tupate amani, na hiyo ndiyo shida.
Na unapozungumza hivyo, labda turudi nyuma kidogo na kujaribu kutathmini sababu ambazo zilikuwa zikimpelekea Rais Felix Tshisekedi kukataa mazungumzo na M23 RDF jeshi la Rwanda. Huenda ni kupitia masharti ambayo yanatolewa kwenye mazungumzo hayo. Hapa kuna maswali mengi kutoka kwa watazamaji pia wasikilizaji, na kuna hata maoni mengi kutoka kwa wasikilizaji wetu. Maswali ni haya: je, kufikia leo Rais Felix Tshisekedi kukubali mazungumzo na wale ambao walikataa hawezi kaa nao meza moja ni kwa sababu Moja ya shinikizo ya jumuiya ya kimataifa, tukizungumzia nchi za magharibi kama vile Marekani, kama vile zile za Ulaya au Umoja wa Ulaya au Umoja wa Afrika, au tu ni katika ile ndia moja kama wanavyosema serikali wenyewe, ni katika zile harakati za mazungumzo ya Nairobi huko Kenya, kama vile Luanda huko Angola. Hilo ni swali la kwanza. Au upande mwingine, wengi watafakari huenda ikawa ni kupitia mikataba walioafikiana, na ndiyo kwa maana alilazimika labda kulazimika kukubali mazungumzo nao. Yaani labda nikirejelea maswali ni mawili. Ikiwa leo rais wa nchi kakubali kuzungumza au kukaa meza moja na RDF jeshi la Rwanda, M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC, ni kwa sababu ya shinikizo kutoka nje, tukichukulia nchi za magharibi kama vile Marekani na wengine, au ikiwa wamekubali kukaa meza moja itakuwa ni kwa sababu ya mikataba ambayo wewe na mimi hatufahamu, na je, mikataba yenyewe ipo? Aha, labda tu kwa dakika chache.
Asante sana. Unajua, tangu mambo hayo yalianza, nchi za magharibi kama vile za Marekani wote walikuwa wakiita nchi ya Kongo kuzungumza na kukaa meza moja na hawa waasi wa M23. Na nadhani wao wenyewe walikuwa wametambua kwamba kwenye jeshi letu tuna tatizo, na hilo tatizo haliwezi likatupa fursa ya kufyeka hawa watu na kuwatoa nje na kuweza kushinda hiyo vita kwa vita, kwa mapambano. Wakajua kwamba kisiasa tunaweza tukatumikisha ujuzi na tunaweza tukafikia kiwango ya kushinda hawa watu. Nadhani kama rais amefikia hiko kiwango cha kuitika, ni hizo inji kubwa kubwa, yani ambazo zinaongoza ulimwengu, zimemuwekea shurti za kumuonesha kwamba suluhisho kubwa ni kukaa meza moja na hawa watu. Na hiyo ambayo ni kongamano la Angola ambalo linawakilisha vikundi mbalimbali, yaani Kongo, M23 na wengine, ni hiyo hiyo mawazo ya wale ambao wanaongoza dunia walipana ili kusema shida ambalo liko kwa Kongo, mkae meza moja muweze mkatatua shida na mkapata suluhisho. Yaani ni huko ndiko tuko narudi na huko ndiko tuko naendea. Ila hoga ni kwamba wakasaini mkataba moja huko Angola. Hiyo mkataba haikitakuja kututoshea tena. M23, mkataba wa Angola kama vile wanajiita M23, ni kwa sababu kuna mkataba ambao walisaini mwezi wa March miaka ambazo zilipita. Hiyo ndio hoga, na hapo ndipo wanasiasa wa Kongo waweze wakakaa na president, wamupe mafikiri, wamupe mawazo, wamuoneshe njia, wale ambao wanamshauria wamshaurie vizuri ili aweze akajitosha ndani, kichwa juu na mkono juu, hapana aje akaingia ndani ya makosa ambayo imetufikisha kwa kiwango ambako tuko leo, kutokana na viongozi ambao walipita mbele, walisaini mikataba ambayo mimi na wewe kwa leo hatuyajui kama matokeo yangelikuwa yapi.
Labda kwa kumalizia, ningependa kujua kutoka kwako sasa, ikiwa watazungumza na M23 wametoa au kuleta masharti yao yale yale ambayo alikuwa akiyapinga, kwa leo akiyakubali, upi mustakabali wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sekunde chache?
Kama nchi ya Kongo itaweza kukubali masharti yote ya M23, itakuwa nchi inarudi nyuma kwa miaka mingi kabisa. Lakini nitaangazia kwamba tukikubali hayo masharti, sherti nasi tuweze tukaweka vikwazo kwa hayo masharti, kama kuwaambia jeshi wote ambao weko kwenye M23 sherti wawekwe nafasi moja, tuweze tukatosha Wanyarwanda warudi Rwanda, kama kuna Wakongomani warudi Kongo, wasiingizwe jeshini. Kama kuna wa politicien ama wanasiasa wa M23 ambao wanaweza wakawa ndani ya government, waweze wakaikala nao vile, waweze wakachunguza Jeshi ambalo litakuwa la kuchanganya changanya kila siku, tunakamata hawa tunaweka ndani, tunakamata hawa tunaweka ndani, sio jeshi ambalo linaweza likalinda nchi. Na tukienda hivyo tutafika kiwango nchi tutajikuta haina wanajeshi wa ndani, ina wanajeshi wengi wa nje, na alafu hao wanajeshi watakuwa wakifanya rebellion kila siku kila siku, na itakuwa ni vita na itakuwa matatizo. Yaani wanasiasa na wale ambao ni washauri wa president wamshauri vizuri sana, nchi isiweze ikapoteza hiyo ambayo imeweza ikapata tangu miaka ambayo imepita.
Lakini kabla tuachane, msamahani, kuna wazo ambalo limenifikia muda kama huu. Endapo rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekubali mazungumzo na wale ambao aliwaita jana kuwa magaidi, ambao alikataa katakata kabisa kukaa nao meza moja kwa ajili ya mazungumzo, endapo anakubali kuzungumza nao, mustakabali wa washirika wao au yaani washirika wa jeshi la serikali ambao ni wazalendo, kesho ya wazalendo itakuwaje? Mustakabali wa wazalendo utakuwaje, ambao wamepinga kwa uji na uvimba uwepo wa makundi hayo ya M23 RDF, jeshi la Rwanda? Hatima ya wazalendo itakuwaje?
Kweli kesho ya wazalendo itakuwa iko, kwani kuna sheria ambayo imewekwa kuhusu namna gani wataweza wakaongozwa, namna gani wataweza wakaishi, namna gani wataweza wakakaa ndani ya nchi, na haitakuwa kipya, kwani kimefanyika katika nchi zingine. Ukakuta wazalendo wa Warisi tunawaita Wagner, unakuta wazalendo wa Burkina Faso tunawaita VDP. Yani itakuwa sio jambo ambalo linaweza likapotea mbali ama likaisha na kesho yao iwe mbaya. Lakini tena kuna hoga ambayo ninayo ni kufatana na nia ya Rwanda. Rwanda kwa nia yake haitaki isikie majimaji ama isikie mzalendo anakuwa ndani ya serikali, na ikikuwa itakuwa moja ya yale ambao wataleta kama shurti ya kusema wamalize wazalendo, itakuwa ni hapo mambo yataharibika sasa, na wazalendo wao wenyewe nadhani hawataweza wakajiachilia ili waweze wakamalizika, na tutakuwa tumerudi sasa kwa wakati kama ya utawala wa Joseph Kabila ambapo jeshi lilikuwa likitwangana na hao ambao tunaita leo wazalendo ambao waliitwa zamani Maji Maji, na hiyo ndio itakuwa tena ni shida inaturudisha kwenye vita. Na ndio maana nimesema hapo mbeleni kama serikali ya Kongo isipoangalia vizuri na isipochunguza vizuri, jeshi ama nchi yetu itakuwa inaingia katika matatizo na tutakuwa tumerudi nyuma miaka mingi tusipoangalia vizuri sheria ambazo zimewekwa na shauri ambazo zinaweza zikapatiliwa kwa president katika hiyo mazungumzo, aweke kipao mbele kesho ya nchi, aweke kipao mbele kesho ya raia, aweke kipao mbele kesho vile ya hao ambao ni wazalendo na jeshi la Kongo, kujua kwamba kesho inatubidi tuwe na jeshi ambalo lina nguvu. Asante sana.
Basi nimekushukuru kwa muda wako kwa kukubali kufanya mahojiano na Kuna Nini News, ili wasikilizaji pia watazamaji waweze kuwa na wazo kuhusiana na kule tunakoelekea. Nimesema asante kwa muda wako.
Nashukuru sana, inshallah, na Mwenyezi Mungu atupatie maisha marefu tuone mema ya Kongo ambayo alitutayarishia. Asante sana.
Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, huyu ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa katika maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ana uelewa wa masuala vile vile ya kisiasa katika eneo la kanda, ila alibana jina lake. Tumalizie habari za leo na habari za vita vinavyoripotiwa au ambavyo viliripotiwa kutokea huko mkoani Kivu ya Kusini, nafasi ambako wazalendo waliweza kukungutana na M23 RDF jeshi la Rwanda katika maeneo ya Turambo ni huko mkoani Kivu ya Kusini. Mwisho wa habari zetu leo. Tumekushukuru wewe ambao ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kile ambacho nitakuomba, kauli mbiu yetu ni moja. Tafadhali usiondoke kabla huja subscribe, yani kujabone. Usiondoke ikiwa bado huja like.
Usiweze kuondoka bila kuacha comment yako, na hatimaye usiweze kuondoka bila kushare, yaani kupartager kwa wengine. Hiyo itatupatia nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo. Hadi tutakapokutana tena hewani, anasema asante kwa kuandamana nasi.